Asubuhi ya leo Mungu ametupa neno linaloitwa nguvu inayonifanya nifanyike ninachotamani katika maisha yangu sasa hivi. Nguvu inayonifanya nifanyike ninalotamani katika maisha yangu sasa hivi. Kuna mahali umetoka na kuna mahali umefika na kuna mahali unataka uelekee katika maisha yako. Ulikotoka ni Mungu kwa neema yake na kwa viwango vya nguvu ambayo umekuwa nayo, basi umefika hapo ulipofika. Lakini pia una safari ya maisha, unahitaji kwenda mahali pengine katika maisha yako, mahali pazuri, mahali pa kuinuliwa, mahali pa kupendwa zaidi ya ulivyopendwa, mahali pa kuwa na kazi nzuri zaidi ya hiyo ambayo unayo. Ninajua unapapenda, na hata ambaye ananisikiliza au ananiangalia, ninafahamu kabisa kuna ambaye anapenda mambo mabaya. Kila mmoja anapenda mambo mazuri, anapenda aishi maisha ya kubarikiwa, maisha ya kufanikiwa, maisha ya kushinda. Wewe ni shuhuda wa maisha yako mwenyewe kwamba hupendi hali ulionayo, hata kama ni nzuri, unahitaji kwenda mbali zaidi hapo ulipo. Unatamani wewe ambao hujaolewa uolewe. Unatamani wewe ambaye una kazi upate kazi. Unatamani wewe uliyeko hapa uishi maisha fulani ambayo wengine watakuona wakafurahi, kwa sababu inawezekana katika mitaa unayoishi kuna mambo yanayotokea ambayo hata wewe huyapendi yatokee, na hata mimi sitaki mabaya katika maisha yangu, napenda mambo mazuri yatokee. Kwa hiyo iko nguvu inayonifanya au inayokufanyia wewe ufanyike unachotamani katika maisha yako hapa ulipo sasa hivi. Shika neno, kitabu cha Luka 20, utafungua na mimi kuanzia Wafilipi 4 na ule mstari wa 13. Paulo alisema na aliandika vizuri sana, akasema kwamba yeye anayaweza mambo yote kwa yeye anayemtia nguvu. Jamani, mpo katika ibada hii jamani? Wafilipi 4 na ule mstari wa 13, sasa anayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni wanahukumu kwa haki, anayewasaidia ni huyo anayetoa ufahamu, hukumu kwa haki. Unajua huwezi kusimamisha haki kama una ufahamu. Ufahamu wa Mungu ndio unasababisha uwape wengine haki. Umpe Mungu haki na hata wewe mwenyewe haki yako iweze kutimia na ufalme wa Mungu upate haki yake. Ambaye ana ufahamu hata siku moja hawezi kutoa maamuzi yake kwa haki. Hata siku moja, nikueleze wakamilifu, na hata wale mnaonisikiliza, basi.
Mungu ndani yako na ufahamu wake, basi huwezi kufanya mambo ya haki. Kwa msaada wangu wakuu hutawala, kwa msaada wangu ufahamu wakuu wanatawala, na waungwana nao waamuzi wote wa dunia. Unajua, unaweza ukawa mkuu, lakini usipokuwa na ufahamu huwezi kutawala. Mungu katika ufalme wake wewe ni mkuu, kwa sababu Mungu naye ni mkuu sana.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anasema na wewe asubuhi ya leo una mafuta ya ukuu,
Amina.
lakini ni kwa msaada wa ufahamu wewe utapewa utawala. Na waungwana na waamuzi wa dunia yote pia. Ufahamu anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Amina.
Kumbe ufahamu, Bwana anawapenda wale wampendao. Ufahamu wa Mungu unawapenda wale wanaompenda.
Amina.
Lakini wale anasema pia wale wamtafutao huyo ufahamu kwa bidii watamuona.
Amina.
Jamani, shikeni neno. Unajua usio kwenye ibada alafu ukawa umesinzia, utakuwa umekosa ufahamu. Utakuwa umekosa ufahamu kwa sababu haujaja hapa kusinzia.
Amina.
Umekuja hapa kusikiliza. Sasa kisa cha kuja kulala hapa kwenye ibada nini? Si ulikuwa na kitanda nyumbani, labda ungekitumia hicho, ungerelax. Kwa lazima uwe na akili unapokuja kwenye ibada, uangalie usije ukawa mkuu lakini usiyetawala. Na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Utajiri unaodumu, utajiri na heshima viko kwake,
Amina.
pia inatoka kwake. Wewe ufahamu. Kumbe asiye na ufahamu hawezi kupata utajiri, hawezi kupata heshima, na pia utajiri wake hauwezi kudumu. Hekima, ufahamu na maarifa ndani yake haviwezi kudumu. Anasema matunda yangu hupita dhahabu, matunda yake hupita dhahabu. Kumbe dhahabu haina nguvu kama ufahamu. Matunda ya ufahamu yana nguvu kushinda dhahabu.
Amina.
Oi. Narudia, matunda ya ufahamu yana nini? Yana nguvu kushinda nini? Dhahabu. Unakimbilia dhahabu, lakini tafuta ufahamu. Jamani, shikeni neno. Unajua ni wengi wenye machimbo na ni wengi wenye vitu vingi, lakini hawana nguvu ya kuvizalisha. Unajua unaweza ukawa na nyumba, lakini nyumba hiyo ukashindwa kuitumia hiyo nyumba uliletee manufaa. Unaweza ukawa na fedha na ukawa nazo kabisa kama hivi ulivyo unazo, mimi najua, lakini huna akili au huna ufahamu wa kuzizalisha, wa kuzileta zikaleta matunda ndani ya Mungu na zikawa faida kwako na zikawa faida pia kwa Mungu na faida ndani ya kizazi chako. Umekosa ufahamu. Dhahabu na dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Kumbe ukiwa na ufahamu ni zaidi ya kuwa na fedha. Jamani, sikilizeni.
Amina.
Ukiwa na ufahamu ni zaidi ya kuwa na nini? Na fedha. Ni zaidi ya kuwa na dhahabu, ni zaidi ya kuwa na kila kitu.
Amina.
Kwa hiyo hivi ninalozungumza na wewe uliyekaa kwenye kiti hapa siku ya leo, nataka ujue kuna nguvu unayotakiwa uwe nayo ili uelekee mahali unapotaka kuelekea, vinginevyo haufiki. Safari zote za magari yote yanayokwenda kule Moshi, yanayokwenda Dar es Salaam, yanayokwenda Mwanza, Yanayokwenda Morogoro kutoka Dar, yanayokwenda Morogoro kutoka Arusha, dereva lazima ahakikishe ameweka oil, lazima ahakikishe ameweka mafuta mle ndani, au inaitwa nishati. Lazima aangalie gari ambayo anaiendesha kusafiri kwenda kule Morogoro, kwenda wapi, mahali popote unapotaka kwenda, lazima uwe na nguvu. Vinginevyo kama unataka kwenda Moshi, utafika hapo Kikatiti, utakaa hapo mpaka kesho kutwa. Na hii ndio inawagharimu wengi, kwa sababu wanapoanza safari zao, safari ya biashara, safari ya kazi, safari ya maisha mazuri, they don't know where to start. Hawajui mahali pa kuanzia, wakawa na nguvu, nguvu ambayo itawasababisha safari yao isikwame. Kutengeneza njia zako utapata nguvu. Kuna mahali inawezekana umekaa muda mrefu na unatamani utoke hapo. Mungu anataka akuonyeshe nguvu leo
Amina.
kwamba ukikaa hapo safari yako hakuna anaweza kukukwamisha. Kuna vitu vingi unaona vimetokea na unataka uviondoe kwenye maisha yako, lakini wapi? Umejitahidi sana kwa kadri ya uwezo wako kwenda kukopa, kwa kadri ya uwezo wako kujaza fomu zote na sura yako imeonekana katika mafaili ya mabenki au mahali fulani, lakini nakwambia unaweza ukachukua fedha nyingi sana na usiweze kuzitumia
Amina.
kwa sababu you are not powerful. Hautakatisha, hautafika mahali kwa sababu huko kwenye safari yako huko kuna nafsi nyingine zinazopingana na wewe. Unahitaji nguvu.
Amina.
Jamani, mko hapa au unasemaje? Utazitawalaje fedha zako zitoke, alafu zikitoka zirudi? Yaani zikienda zisipitilize, ziende mpaka kule alafu zirudi. Mfalme na mkuu anahitaji nguvu, kwamba amerelease fedha, fedha zake lazima zirudi na faida. Sasa umefanya vingi na unaona jinsi ambavyo umefanya biashara imeishia pale ilipoisha, umefanya kazi imeishia pale ilipoisha. Iliishia. Ni nini unahitaji? Kuna kitu unatamani ukipate, lakini unatafuta namna ya kukipata hata uone njia. Mungu anasema na wewe asubuhi ya leo kwa upendo mkubwa tu sana, mahali ambapo umekwama, Mungu atakufungua. Mwezi huu unaipati nguvu kwako ya kuinuliwa juu sana, na ipate nguvu kwako ya kutoka kwenye hatua ambayo mahali umekaa muda mrefu ukiwa unaendelea, unakaa hapo, unazunguka hapo kila siku kila siku, huku unalia. Mungu akufungue. Na nikutangazie tu wazi kwamba mahali ambapo wamekufunga, Mungu atakufungua lazima. Hata kama kuna ambao wanakunenea mabaya, wamekaa mahali wakikufunga nafsi yako kwamba hautasafiri, hautafanya biashara, hautafanya kazi, hautafanya chochote, Mungu wa Eliya atakufungua kwa mafuta ninayokupaka. Wewe jipigie makofi machache, ubaki na makofi machache. Jipigie makofi mengi, uishi na maisha mengi. Makofi mengi kwa Mungu. Mungu ana nguvu.
Amina.
Mungu ana nini? Ana nguvu. What is HIV? HIV ni Siku. Nikupeleke kitabu cha Hesabu nikuonyeshe. Nikupeleke kitabu cha Hesabu, natetemeka tu, lakini nikwambie Mungu wako ana nguvu kushinda nguvu za simba na nyati na tembo. Tembo mwenyewe anagoya kwa Mungu. Oho. Fungua Hesabu uone. Kitabu cha Hesabu 23. Kitabu cha Hesabu 23 na ule mstari wa 18 mpaka mstari wa 23. Naye akatunga mithali yake akasema, ondoka Balaki ukasikilize, nisikilize, e mwana wa Sipori. Mungu sio mtu aseme uongo. Mungu sio mtu. Mungu, mbona useme kwa nguvu? Mungu sio nani? Sio mtu aseme uongo kama watu wanavyokudanganya. Wewe unadanganywa na kijana, unadanganywa na mzee mmoja tu anakudanganya. Mungu sio mwongo hivyo. Unajua, unaweza kujifarakanisha na Mungu nafsi yako ikiona kama Mungu hawezi, kumbe umefarakanishwa na mapepo. Unakuja kwenye ibada umenyong'onyea, utafikiri mnafu au mshisha uliokosa maji. Ukifikiri Mungu ana nguvu. Mungu ni mwanadamu aseme uongo? Mungu ni mtu aseme uongo? Changamka. Kama Mungu ameweza kubadilisha yule kijana pale, mimi naamini hakuna ambaye hapa hatapata fedha zake, magari yake, mashamba yake, kazi zake, biashara yake, kila kitu chake. Wewe unaangalia sura hii bwana, sura nyeusi, unasema huyu ni mweusi, ana Mungu ndani yake. Unafikiri Mungu anakaa na wazungu au anakaa na watu weupe sana, wao wanavaa makoti? Ndio unasema hao wana Mungu hao, kwa sababu ni weupe au walianza siku nyingi. Maana wengine wanasema sisi ni wa siku nyingi. Kwani kuwa siku nyingi ndio kuwa na Mungu na kuwa na nguvu? Na shida zikawepo. Yaani Mungu akiwa pamoja na mimi, matatizo hayapo jamani nyinyi. Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Unajua unaweza ukawa unajipigia makofi kwa sababu ya mazoea na kwa sababu wanarekodi hapo. Na unaogopa kupiga, labda unapiga kwa sababu unasema si nitaonekanaje kwenye uimbaji? Unaonekana tu. Wewe jifurahishe nafsi yako kabisa. Uwe hapa huru. Nilikuwa nawaambia wafunuliwa hawa ambao tunaifungua hii shule vizuri. Sasa bwana, unajua saa ingine ukivaa mavazi mapya unakuwa na aibu. Jamani, shika neno. Shika neno. Kwa hiyo usimsifu Mungu hapa kwa majidai. Mungu sio mtu aseme uongo bwana. Mungu sio mwanadamu. Mimi nataka nikuhakikishie leo, tatizo ulilonalo linaweza likaondoka kwa mafuta haya ninayokupaka leo. Na kama litaondoka, nipeleke nishtaki. Nishtaki. Wewe amini kinachokuambia hapa leo, uone kama hautatoboa. Wewe sio wa shida. Wewe sio wa taabu. Wewe sio wa mateso. Kuna mazoea fulani tu, shida zimekukomalia, umekaa nazo mpaka umechanganyikiwa. Shida hii sijui kama itatoka. Shida hii sijui kama nitaifanyaje. Maskini mimi, unajiita mpaka maskini ulioko kwenye ufalme wangu. Maskini mimi. Wewe ni maskini. Aibu nitaipeleka wapi? Aibu nitaipeleka kwa nani? Aibu ya watoto wangu. Mpaka unajipiga hivi. Standing kwamba mimi kumbe siko hivi bwana, ujifungue ujitoe. Imba tena.
Nikwambie, unatishiwa nyao, lakini mimi sitishiwi nyao, kwa sababu Mungu hatishiwi. Sikiliza nikwambie, magonjwa Mungu anayafuta leo kwa damu yake Mwana Shida yako. Anaenda mahali pa usafi aende, manake naona kama wengine wamebanwa bana. Haya, tumeinuliwa. Manake naona unapiga tu makofi namna hiyo, unajibana bana nani? Usijibana, haya, amka nenda. Tumeinuliwa. Simama wengine tumsifu Mungu wakati unasubiri uende mara moja urejee. Kwa viwango vya Mungu pekee, havijawahi kusikika, havijawahi kuonekana. Fanyeni haraka tafadhali.
Iko juu, iko juu, iko juu. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 6:11 mpaka 12. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia, atazama imeharibika, maana kila chenye mwili amejaribia njia yake duniani. Mungu baada ya Adamu kutenda dhambi na vizazi vilivyofuata, basi nafsi ya Adamu iliharibika na nafsi ya Adamu ilijaa dhuluma. Sasa mimi nataka niseme na wewe jambo moja leo, kwamba dunia na ulimwengu haiwezi kukupa unachostahili. Dunia na ulimwengu haiwezi kukupa unachostahili, au haiwezi kukupa haki yako. Watoto wakae kwenye viti. Dunia na ulimwengu haiwezi kukupa haki yako, ila inaweza ikakupa unachopambania. Ukipambania labda itakupa, lakini kwa Mungu iko very soft. Unajua umekuwa na vita mno, Mungu yupo
Amina kubwa.
na Mungu ana nguvu,
Amina.
kwa sababu dunia ni nafsi iliyoharibika, nafsi yenye dhuluma,
Amina.
ni nafsi yenye dhuluma. Kwa hiyo niseme, naturally the world doesn't give you what you desire. The world does not give you what you desire. The world gives you what you fight for. Yaani dunia ni ajabu jamani, hamjawahi kuona. Kama una Mungu na nguvu zake ndani yako, ukizitumia ujue umeamua kuishia. Narudia, kama una Mungu ndani yako na nguvu zake Mungu zikawepo ndani yako, ujue umeamua wewe mwenyewe kuishia. Na hutamlaumu yoyote ukasema, bana, unajua nimeteswa sana na watu. Huwezi kumlaumu yoyote, ni wewe mwenyewe. So if you cannot fight for yourself to have these powers, then you have deserved to perish. If you cannot fight for yourself to have these powers, then you have deserved to perish. Inasema na nafsi yako leo, kama unafikiri ni rahisi kupenya bila nguvu, ugeuke haraka. Kuna siri ya kufanyika unachotamani, na wengine.
Wakasema, unajua bwana, huyu ni mchawi kama unavyosema sisi ni wachawi. Unajua ukifeli umefeli. Hata kama utasema wengine ni wachawi, umefeli tu. Nisikilizeni ukamilifu. Kuna nguvu inayofanya ufanyike unachotamani. Kama huna hiyo nguvu, huendi popote. Tumeona wengi walioishia njiani, maisha yao yameishia mahali ambapo palikuwa pasiwe. Ndio maana nimesema kuna jambo nimelisema asubuhi kabla wengine hamjafika hapa, wengine nasikia hamkulisikia, nilirudie mlisikie. Nikasema mnafahamu kwa nini baba yake Kuhani Furaha alikufa? Na unisikilize uliyekuja sasa hivi kule nyuma. Baba yake Kuhani Furaha alikufa. Ni miaka mingapi sasa hivi Kuhani Furaha? Alikufa mwaka 75. 75. Oh. For 45 years now. Sasa alikuja siku moja kwa Furaha pale ofisini, akawa ananiambia, unajua baba yangu alikufa mwaka huo. Nikamwambia ni kwa nini? Akaniambia, bwana kuhani, kuna kitu nimekiona. Alikuwa anachunga ng'ombe. Alikuwa na ng'ombe wengi kabisa. Sasa akafika kwenye mto, mto wenye maji mengi, akamshika ng'ombe mmoja mkia, akavuka. Ng'ombe akapita, akavuka naye akavuka na wale ng'ombe. Wakati anavuka yule ng'ombe akakosa nguvu, akalala naye akaondoka mpaka leo tumuone. Yaani amekufa kifo kibaya kwa sababu ya kukosa nguvu, kwa sababu ya kukosa akili, kwa sababu ya kukosa ufahamu. Utasemaje ng'ombe akuvushe mto? Tena mkia, umeshika mkia, unashika mkia ukuvushe. Mkia wa ng'ombe, utashika mkia wa mbwa? Eti mbwa nivushe hapa. Jamani, shikeni neno. Ananisikiliza, nyosha mkono juu. Unajua kuna vitu unaving'ang'ania, unavishika, unataka uvuke navyo, lakini kumbe havina hata nguvu. Nilikuwa naangalia what was the problem? Shida ilikuwa ni nini? Kwa nini yule mzee alikufa? Unajua yule ng'ombe ni unconscious. Lakini baba yake Furaha anajipewa ufahamu wa kuweza kuvuka. Kama angetumia akili, angetumia ufahamu, angefanyaje? Angevuka hiyo. Yaani maji asingemweza. Lakini alitegemea mkia wa ng'ombe yule. Tunamwona hapa leo. Sasa nikwambie, inawezekana kuna mikia unashika. Mikia kabisa, unashika mikia. Yaani vitu visivyo unataka uvuke, havina hata nguvu, vinakutumbukiza na unazidi kuteseka. Unconscious, unamchagua unconscious kukuvusha wakati wewe ni conscious. Wanasemaje kwa Kiswahili jamani? Mwenye nini?
Asiyejitambua hawezi. Asiyejitambua hawezi kumvusha anayejitambua.
Anaitwaje huyu ambaye hajitambui? Asiyejitambua anakuvushaje? Una dhambi unaweza ukawa unaing'ang'ania, unafikiri inakuvusha, wala haikupeleki mbinguni kama unavyofikiria. Maanake watu wa dunia wanafikiri dhambi zitawafikisha mahali, lakini mwisho wake ni mauti. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Hata kama utazikwa na magari 800. Wakasema huyu Kijiji alikuwa ni wa maana sana kwa Mungu, si lolote wala si chochote. Mimi najisikia furaha nikiwa kwa Mungu. Wewe jisikie furaha. Mungu uliyemjia. Kwani wangapi wamekufa wana magari yao? Wangapi wamekufa wana mashamba yao? Wangapi wamekufa wana vitu vyao na wameviacha havina hata kazi? Mimi naona nikiwa na nguvu ya Mungu ndani yangu, Mungu atanipa kila kitu katika maisha yangu. Kwa hiyo mimi najiamini. Sijui wewe kama unajiamini. Unajua unaweza kufika mahali pako ukamsaliti Mungu wako, Mungu unayemwabudu. Pamoja na kwamba kuna wengi ambao wanafikiri wanaweza wakashika mikia wakavuka. Na ni wengi ambao akili zao ziko katika level ya dunia, wanafikiri kwa level ya dunia unaweza ukamwabudu Mungu. It will never happen. Kwa akili ya dunia umwabudu Mungu, utamwabuduje? Kwa akili ya Mungu ya dunia, kwa akili ya dunia utamdhihirishaje Mungu? Kwa akili ya dunia utavukaje mto Yordani? Kwa akili ya dunia utavukaje bahari ya Shamu? Mbona hawakuweza wale wana Israeli kuvuka mpaka Mungu alipoleta njia?
Amina kubwa. Amina, amina, amina.
Wewe unapokuwa hapo upate furaha tu, wala usijisikie vibaya kwamba umekuja kwa Mungu alafu hujapata ulicho. Mungu atakuvusha tu, atakupeleka mahali panapotakiwa. Eti Bwana sione hata kama Mungu amenitendea jambo. Huoni kama Mungu amekutendea jambo, wewe mwenyewe hapo hutembei. Hujatoka nyumbani kwako ukafika hapa. Umekosa moyo wa shukrani wewe. Umekosa moyo wa kushukuru. Kuona hata kama Mungu amekusaidia, alafu Mungu akuvushe zaidi kutoka hapo ulipo uende mahali pengine. Nimekwenda Siloamu muda mrefu. Wewe muda mrefu, kwani muda mrefu unatusaidia nini hapa? Ukikaa muda mrefu hapa ndio kutoka. Muda mrefu haimaanishi ndio kuvuka.
Amina kubwa. Amina.
Eti mimi namfahamu Elia, unamfahamu Elia, mbona hujavuka? Mimi nimekaa Siloamu muda mrefu. Mbona nimekaa muda mrefu sana? Hakuna Mungu hapa. Kwani Mungu anafanya kazi kwa akili ya dunia? You have to have that mind. Lazima uwe na akili hiyo kwenye nyumba hiyo uliyokwenda ili uvuke.
Amina kubwa.
Kwa hiyo mimi nasema na wewe leo kuna nguvu inayokufanya ufanyike unachotamani. Mungu anakupa hiyo nguvu kuanzia sasa. Sit down and see. Uanze kukaa chini na kuangalia. Usiishi maisha ya kushika mkia wa ng'ombe kama baba yake Furaha akaishi hapo katikati. Kuna vitu unaweza ukawa unaenda navyo, unaenda navyo, unaenda navyo, kumbe ndio vinavyokusababisha mafuta yako yaishe, nguvu ulionayo iishe. Unaving'ang'ania, unafikiri vitakusaidia, havikusaidii chochote. Kwa hiyo umebaki kwenye kituo kimoja, wala nguvu huna. Biashara unafanya zinakufa, kazi unafanya zinakufa, alafu unang'ang'ania, ngoja mimi nibaki hapa hapa tu, maisha yangu ni hivi hivi. Hamna, umeshakwama, maisha yako sio hivi hivi, umekwama wewe, huna nguvu. Tutaona tu, Mungu atanibariki tu, hata kama sikai na huyo jicho, hata kama sifanyi nini. Hamna, mama wa malawama. Umeshakuwa na malawama, wala Mungu hakuinui kwa njia hiyo.
Amina.
Bingwa wa kulaumu wengine kwa sababu umekosa ufahamu, umeshika mkia. Umetumbukia kwa sababu huna ufahamu. Umepata shida kwa sababu huna ufahamu wa ufalme wa Mungu uliouendea. Na nguvu huwaga inakuwa inatoka hatua hii inakwenda hatua hii kulingana na ufahamu unaopata. Kama huna ufahamu utapataje hicho unachokitaka? Kwa hiyo yule mzee aliishia mahali ambapo nilishangaa sana. Kijana mmoja tulikuwa naye hapa pia anaitwa Faida, alikuwa kwenye kituo kile cha Rombo. Kwa sababu ya kukosa ufahamu anaenda kubatiza, anaenda kubatizia mtoni Ungwasi kule. Anakosa akili, namwambia usiende kule mbele, kaa.
Huku ndio kuzuri. Mimi bwana mimi na powers. Mbona sasa unaleta matatizo? Kasababisha mpaka sijui. Yaani tulipata shida. Unawatia wengine matatizo kwa sababu huna ufahamu. Wale watu wawili wakafa kule kwenye mtu kwa sababu anaangamiza wengine kwa sababu ya kukosa maarifa, kukosa ufahamu, sikujua hiki kitu nikifanyeje katika maisha yangu. Kwa nini usikae chini ukajiangalia kuliko kuja kuishia njiani hapa? Kaja hapa kanitukana, wewe tukana matusi, tukana matusi. Ngoja mimi nina nguvu sana. Mimi bwana, unajua hakuna anaweza kunitishia hapa. Ngoja nitoke hapa niende Manyara, nitoke hapa niende huku, nitoke hapa. Nikasema sasa, nikaenda mpaka nyumbani kwake pale, nikampigia magoti. Naomba unisamehe kuhani. Nisamehe, nimekukosea kijana wangu. Nilikuwa nampa shilingi 5,000 kila siku hapa. Mpaka shilingi 10,000. Uongo dhahabu. Nilikuwa nampa shilingi ngapi kila siku? 5,000 hadi 10,000 kila siku kunapokucha. Hiki kila siku nachomoa, chukua kijana kale wewe na mkeo. Nilimtoa kule Dongo kwa sababu watu walitaka kumuua. Amekuja hapa nimemlisha miaka na miaka, yeye na kanisa wake. Kumbe anajificha, anajificha, baadaye kaondoka zake akaenda kwa Manyara. Hakuniambia hata, akijifanya na ufahamu. Kufika kule na shangaa simu siku moja anasema, "Kwani kalala?" Hey, nikasema kalalaje? Ndio nikagundua kumbe yeye alikuwa anakaa kwa Manyara huko, ameshajenga nyumba imefika katikati, hajaenda popote, kashika mkia. Unajua hakuna cha kujifanya mjanja kwa Mungu. Mwambie mwenzako acha kujifanya mjanja. Ndio simu hapa sio. Jamani, baba Faida kalala. Hey, kalala saa ngapi? Kalala leo sasa hivi tu jamani. Sasa amefanyaje? Tumempeleka hospitali, kafika pale ghafla akalala. Kaenda mbinguni huyo. Unajua lazima ufikiri maisha yako unayapelekaje, usikae tu. Usikae hivi pasipo ufahamu wa Mungu, ili maisha yako uyapangilie, uende nayo ufike kule unataka kufika.
Mlima wa Moto, nikaja madhabahuni mara ya kwanza. Jicho alinipaka mafuta hapa mbele ya kanisa, akasema utukufu utakao ukakosa fedha hata siku moja. Ninamrudishia Mungu wa Eliya sifa na heshima kwa ajili ya jicho la uumbaji wote. Ni kweli kabisa, hata kama itakuwa sasa mimi nimeona nimeishiwa kabisa kabisa, nitakuja kukuta hata kwenye pochi yangu kuna fedha ambayo sikuwa naikumbuka. Namshukuru Mungu zaidi kwa ajili ya jicho la Bwana. Yaani Mungu wa Eliya ni Mungu wa ajabu ndani ya jicho. Namfunulia ambaye wakati baba yake amelala ndo amefaulu, anatarajia kwenda shuleni form 5 sasa. Yalitokea maneno maneno, itakuwaje, ataendaje tena shule? Mimi Mungu ndani yangu kupitia mafuta ya jicho niliwaambia ataenda shule mpaka pale atakaposema mwenyewe nimetoshelezeka. Ni kweli kabisa Mungu amefanya yeye mwenyewe kwa mafuta ya madhabahu hii. Alienda Mlima Ufahamu na alienda ni karibu sana huko huko Mwakavuta mbali kabisa mahali huko milimani huko Njombe. Mungu amempigania huko miaka miwili hiyo, amemaliza form 6. Juzi alinipigia simu akaniambia alipomaliza amerudi akakaa hapa wiki mbili, akaja kwa jicho la uumbaji wote akampaka mafuta baada ya kumuomba kibali aende kwa shangazi yake Dar es Salaam. Jicho akamwambia nenda, mafuta Eliya akulinde. Amepata mafanikio mazuri mno, amepata division 2 ya 1.
Ya kwanza.
Yaani Mungu wa Eliya ni mwema sana. Ninakumbuka kila siku wakati anarudi shuleni anakuja hapa anamkuta jicho anampaka mafuta, na zaidi ya yote anachukua yale mafuta tunayopewa hapa kila siku. Yale mafuta jamani, msiyachukulie ni ya kawaida.
Yes.
Kule wanakosoma wafunuliwa wanachanganyikana huko na watoto wengine ni wachawi kabisa, Mungu anisamehe. Lakini ni kweli siku akiwa shuleni anakwambia aliamka asubuhi anaangalia mafuta yake, maana kila siku alikuwa anachukua hapo kidogo anajipaka, akakuta kile kichupa kimepasuka ule mfuniko. Akasema kwa nini kimepasuka haya mafuta, nini kilichopasua? Yeye akatafuta chupa nyingine tu ya maji ya Kilimanjaro akaokota yale mafuta akaweka, akasema asikose ile nguvu kabisa.
Alikaa na ile mafuta siku anakaribia kufanya mtihani, kuna hali ilimpata ghafla ya kujisikia vizuri sana. Akakumbuka akasema, na mafuta ya jicho, sipigi simu kwa jicho wala kwa mama. Nachukua yale mafuta, najua jicho alitamka mambo yote juu yangu mazuri. Akachukua yale mafuta akaweka kichwani, akaniambia ile hali ikaisha kabisa. Akaingia kwenye mtihani, akafanya mtihani vizuri. Kwa sababu hiyo jamani, tuchukue haya mafuta. Yaani tusichukulie kawaida kabisa hivi.
Yes.
Tunaambiwa tuchukue tena kwenye biashara, tuyachukue kweli. Tuwachukulie wafunuliwa wanapoenda mlima wa fahamu, tuwachukulie kweli kabisa yanafanya kazi. Kwa sababu hiyo mimi nasimama hapa namshukuru Mungu wa Eliya sana. Yaani namshukuru Mungu wa Eliya kwa viwango ambavyo ni vya tofauti. Nimemuona kila siku mimi akinivusha, akiniinua kwa viwango ambavyo si vya kawaida. Na nasubutu kusema mbele ya madhabahu ni kweli kabisa, hata kule watu wanadamu wanasema, he, huyu mama mume wake, au wanasema mume wake amefariki, kwa hiyo huyu ni mjane. Nawaambia mimi sio mjane na wala watoto wangu sio yatima. Na anasema ndani ya uumbaji wote kwamba wale watoto wana baba yao ni Mungu mwenyewe kabisa, kwa uhalisi Mungu anawapenda.
Mbona usitoe ushuhuda wa kiwanja bwana?
Pia namshukuru Mungu Eliya pia kwa sababu yeye ni mwema sana. Wakati kichwa wangu anaama kituo tulikuwa hatuna kiwanja, lakini leo ninacho kiwanja. Mungu wa Eliya ni mwema kwangu.
Nilienda kusaini mimi mwenyewe, nikamwambia chukua hiki hapa, njilo kule. Mungu mama waambie.
Ni kweli kabisa jicho anaposema jamani, Mungu anisamee, Mungu amenitendea vitu vingi jamani. Hata jinsi nilivyo si kwa sura ya kawaida ya kwamba ninaishi mimi na wafunuliwa. Mimi kichwa ameniachia wafunuliwa 6. Na wale wafunuliwa wanasoma, wale wafunuliwa wanasoma kabisa. Ni kweli nasema sio mimi, ni Mungu wa Eliya aliyeniwahi akaniokoa akanitoa kule duniani. Mimi namtukuza Mungu wa Eliya kwa sababu anaonekana kwangu kila saa, na hata sasa utukufu ni wa kwake, heshima na kwake kwa damu yake pale na utukufu.
Barikiwa. Barikiwa sana. Ninakushukuru Mungu wa Eliya, umeurejesha ufalme wako unatawala. Sikilizeni, kuna nguvu ipo hapa, linki, utaona kila kitu kinawaka. Shika neno, shika neno, shika neno, shika neno. Wewe kijana pale, njoo, njoo hapa. Huyu ana wiki moja tu, lakini akikwambia pombe aliyokuwa anapiga na maisha aliyokuwa anaishi, usiseme sana. Wewe zungumza tu kile ambacho Mungu amekutendea mpaka sasa hivi, unajisikiaje na namna ambavyo ulikuwa. Nilimwambia baba, nilimpigia baba yake simu kule Moshi, nikamwambia sikiliza, niletee huyo. Mimi hapa Mungu amenipa mafuta ya kumbadilisha huyu, na amebadilika.
Shikamoo, ubarikiwa na Mungu. Si kiukweli mimi sina cha kusema, ila namshukuru sana Mungu Elia amenisaidia sana.
Pigie Mungu makofi, hata watoto wako wanabadilika.
Kiukweli Mungu Elia amenitoa mbali sana. Mimi nilikuwa ni mlevi sana, nilikuwa nakunywa sana pombe kuanzia asubuhi mpaka usiku saa 4. Muda mwingine napoteza fahamu, nalala kwenye majumba ambayo hayajaisha, au nakuta nalala barabarani, kando kando ya barabara, mpaka vitu vyangu nakuta na vitu wananiibia, na kuja kupata fahamu nakuta sina chochote, wameshaiba. Ila namshukuru sana kwa Jicho kwa kunipokea hapa. Sasa hivi naendelea vizuri, namshukuru sana. Namwombea Mungu aendelee kumbariki na muinue
Kwani niombee tu kwake na mama Jicho pia, usimsahau yule mama.
na mama Jicho pia.
Jicho, na pia namshukuru sana kuhani wangu Furaha kwa somo lake huwa ananifundisha hapa darasani. Nashukuru kweli, imenisaidia na imeniweka sehemu fulani. Mungu awabariki sana.
Amina, ubarikiwe kijana wangu. Sasa hivi unasikia fiti, eh? Uko fiti kabisa. Unajisikiaje uko ndani? Maana ulikuja macho yakiwa mekundu.
Sasa hivi naangalia najisikia vizuri amani.
Unajisikia vizuri. Una furaha, una amani. Jamani, mshangilieni Mungu. Wewe kijana njoo. Juzi alikuja hapa akasema mimi naenda kufungwa sio muda mrefu. Nikamwambia ufungwe. Ufungwe. Umekimbilia kwa Mungu, Mungu atakufungua kwa sababu hii hapa ni boma. Mwangalie kijana. Miaka 30. Yaani Mungu ni mzuri jamani. Hamjawahi kujua tu. Yaani ukifunguka akili leo ndio utajua. Ukijana ilikuwa juzi apotee moja kwa moja, tungekuja kumkuta na miaka akiwa na miaka 80 hivi kwa sababu ya mapepo. Sasa bwana, unaweza kutushuhudia kidogo? Haya, karibu. Mungu akamfungua.
Shika neno. Kweli namshukuru Mungu.
Na mpaka sasa hivi naendelea vizuri na niko vizuri.
Kuna ambao walimuona wakati amekuja. Nani alimuona? Kuna ambao walimuona. Njoo Elia. Ulimuonaje, alikuwaje? Ili muelewe kwamba kuna nguvu inakutoa hapa inakupeleka, acha kushika mikia. Njoo. Wewe waambie alikuwaje huyu wakati amekuja.
Shikana pale makubwa. Kikubwa namshukuru Mungu kwa ajili ya kwa Jicho. Shukuru kwa ajili ya Mama Rema. Kipindi kijana huyo anakuja, kikweli alikuwa ni mtu asiyeeleweka. Na alikuwa hatambui nini anasema na hatambui wapi alipo na ni wapi anakopelekwa. Na alikuwa anaweza akafanya vitu ambavyo havielewi wala havitambui nini anachokifanya. Ilifika mahali alikuwa anavua mpaka mavazi, kwamba anaona haya aliyovaa kwamba si ya kwake. Lakini kwa neema ya Mungu kupitia kwa Jicho, kupitia kwa Furaha na Mama Jicho, amemfungua kwa ukamilifu.
Mimi namshukuru. Amen. Mimi namshukuru Mungu sana. Sasa anapigaga kinanda kwani? Piga kinanda huyu. Sasa bwana, jifunze pale kwa Pasaka pale. Nenda pale uweke kitabu pembeni. Njoo nimpake mafuta sasa. Piga mafuta mama Jicho. Ajifunze kupiga kinanda. Na uamke asubuhi mapema uje hapa nijifunze kinanda, kupiga kinanda hapo mpaka kieleweke. Piga makofi kijana wangu. Kabisa, nyosha mkono tuseme Mungu mama, asante mno kwa neema yako ya ajabu sana, haijawahi kuonekana. Tunamuinua huyu kijana kwa damu yake, kwa ugumu tunamuunganisha na mafuta ya nguvu ya ajabu kuanza kutenda kazi ndani ya ufalme wa Mungu wa Eliya anayetawala na kanisa la mwisho. Tunakushukuru kwa neema hii ya ajabu sana ambayo haipo mahali popote, iko hapa. Elimu Mungu wa majeshi kwa damu yake kupitia makuhani wake mahali hapa, jicho la Bwana kwa damu yake kwa iloko masante kwa ajili ya nguvu inayounganisha leo kwa damu kamilifu ya Mungu wa Eliya anayetawala na kanisa la mwisho. Hata mimi wafunuliwa wangu ninaungana nao nikiwa hapa, ni lazima wafaulu, ni lazima waachane na mambo mabaya yaliyokuwa yanawatesa kuanzia sasa kwa damu yake. Kwa kupokea sifa na heshima, tunakuita.
Hawatachanganyikiwa tena. Wewe piga makofi machache tu. Umejileta mwenyewe. Njoo. Watoto wako kama walikuwa wanachanganyikiwa, basi ujue leo nguvu hii itawafungua. Sema amina. Haya, mama, hebu tuambie, umekuja hapa, ulikuwa unapiga njinjima, ulikuwa unapiga pombe kwa kwenda mbele, sasa hivi umependeza, umekuwa binti. Angalia huko, angalie vizuri huko, wakuone vizuri.
Nimekuja hapa sijawahi kuona usingizi na upata. Namshukuru Mungu sana kwa neema. Pia nikiwepo hapa hapa, mtoto wangu alihama shule kwenda shule nyingine, nikiwa niko hapa, maana siko nyumbani kwangu, nimeachana na kichwa. Ila namshukuru Mungu hapa nilipo na uhakika ninaondoka na ninaenda kwake. Mtoto wangu wa pili alinipigia simu akaniambia, mama utarudi lini? Nikamwambia Mungu yupo. Nikamwambia soma. Namshukuru Mungu sana wa Elia. Juzi amenipigia simu akaniambia, mama, nimeshika nafasi ya 8 katika watoto 168 kwa shule niliyohamia, anasoma Paradise Winners darasa la 6. Mtoto wangu wa kwanza yuko form 5 Iringa Girls, naye nashukuru Mungu ameniambia niko vizuri sana mama, niko vizuri na naendelea kukuombea Mungu, umevuka. Nawashukuru sana Jicho baba yangu, nakushukuru sana kwa mapokezi yako mazuri, kwa kunivusha hapa nilipo, na sitasahau Mungu wa Elia, sitawasahau na nitawafunua wengi, na nimeahidi kwamba nitaleta wengi na kanisa nitafunua.
Pigieni Mungu makofi jamani, eh? Na wewe mama ulioko hapa, njoo hapa nikupake mafuta urudi kwa kichwa wako. Mafuta ya kurudi kwa kichwa wake. Au unasemaje kanisa? Nani anasema na aende? Unasemaje? Mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba ya mamlaka. Sasa sikiliza, umeona mikono hii yote iliyosema aende, huyo baba akupokee leo na nakupeleka mwenyewe, namuingiza kwenye gari sasa hivi hapo, nampeleka, namwambia kanisa wako huyo hapo. Unasemaje wakamilifu? Ninaenda baba Joshua Rema na kuona hekima, tuende nao. Tunampeleka huyu mama kwa kichwa wake, kichwa wako huyo hapa. Inua mikono yako, useme Mungu Baba, asante mno kwa neema yako ya ajabu sana kwenye hii madhabahu, nguvu ya ajabu ikitenda kazi mahali hapa asubuhi ya leo, iende naye anaporejea nyumbani kwake. Mungu wa majeshi, vigelegele hivi na mikono hii iliyosimama hapa leo, madhabahu hii tunainua sasa hivi, sasa hivi, ile nguvu ya ajabu ya hii madhabahu kwenda naye sasa hivi kwa damu yake, kwenda kwa uharirisho. Mungu wa Elia, Elia mwenyewe na hii madhabahu ikienda pamoja naye, majeshi yote ya ulinzi yakilinda maisha yake, tunainua maisha yake apokelewe. Tunainua nafsi ya kimali, upendeleo juu ya maisha yake kwa damu ya haki, kweli na hukumu kubwa. Amina milele. Shika mikononi, pigieni Mungu makofi, arejea kwao. Nuru njoo. Na leo ujue nguvu ya hapa ikoje, kukoje hapa. Maana inawezekana hujajua. Nataka ujue nguvu inayokuinua iko wapi. Leo ninapokuunganisha na mafuta haya ya nguvu, utoke hapa leo una madeni utalipa. Utoke hapa leo una shida itaondoka.
Atakaa hapo. Nikamwomba mama mmoja amchukue akae naye. Mama mkono huyo hapa. Huyo hapa amekaa naye, huyo. Nikamwomba pia mama Utia akae naye. Huyo hapa na njoo basi huko. Huyo hapa. Yeye amekaa na huyo mama huyo hapa. Na leo tutaenda wote huko. Ili kichwa chake ajue kwamba alikuwa kwa. Sasa jamani, shika neno. Huyo mama alimpokea, ikawa natoa fedha kwa ajili ya kumlisha huyo mama siku zote. Ni miezi mingapi sasa? Miezi miwili. Kwa hiyo sadaka ya Bwana unayonipa inatumika, wala usio ukafikiri mimi nakulaga na yule mama tu. Maana saa nyingine unawezekana ukapata wivu, sasa anatoaga nyingi mno. Sasa huduma tutafanyaje? Huduma utafanyaje? Kwa sababu si hao wanatakiwa waishi. Basi Mungu akubariki kwa sababu hutanisahau sadaka ya kuhani jamani. Hawa ndio wamekaa naye mpaka leo. Na kumpa hela karamu, wanapika, wanakula, wanashiba, anaamka, anakuja darasani, anaamka, anajifunza, anaamka, anakuja pale, namfundisha. Mpaka leo unasikia anasema, namshukuru Mungu, sitasahau hii madhabahu. Barikiwa mama na nyinyi. Mkapake mafuta, Mungu awafunike, awape mahitaji yenu. Barikiwa mama. Karibu Nuru. Unaogopa lakini useme ulikotoka na ulivyokuwa.
Shika neno kanisa. Namshukuru Mungu Eliya kwa ajili ya neema na kibali alichonipa kusimama mbele yenu. Pia namshukuru Mungu Eliya kwa ajili ya jicho la Bwana. Namshukuru Mungu Eliya kwa ajili ya mama Jicho na makuhani wote na kuhani Furaha. Mimi nilipokuja mara ya kwanza hapa nilikuwa mzima sana. Mimi nilikuwa naumwa tumbo, kifua, kiunani, kila mahali. Nikaongea na kuhani, akawa ameniambia njoo siku fulani, nikaja nikaonana naye, akaniambia utarudi siku fulani, nitakutafutia mahali pa kuishi, utaendelea kufunguliwa. Namshukuru Mungu Eliya, nimeendelea kukaa, nimehudhuria darasani, amenifungua mpaka ameweza, yani mpaka pia nimeweza kumleta na kaka yangu yale alishuhudia kwamba alikuwa anakunywa pombe, nikamwomba pia baba akanikubalia. Kwa hiyo namshukuru Mungu Eliya sana kwa ajili ya upendo kwa Jicho.
Leo angalau umesimama na umezungumza. Jamani, Mungu akubariki. Unaitwa nani? Nuru.
Nuru Upendo Eliya.
Nuru Pendo. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Njoo tena Bwana washuhudie. Yeah. Kijana wetu. Washuhudie Bwana. Ana wiki moja tu.
Tenda neno.
Shika neno.
Shika neno.
Tenda neno.
Namshukuru Mungu wa Eliya, naendelea vizuri kwa sasa hivi jamani. Yaani niko vizuri kabisa, Mungu anaendelea kunifungua wa Eliya. Niko vizuri, naendelea kwa kweli vizuri.
Ulikuwaje?
Nilikuwa pressure inanisumbua sana, inanibana miguu, nashindwa kutembea. Lakini kwa sasa pressure imeondoka, niko vizuri kabisa. Namshukuru Mungu wa Eliya.
Mwanzoni ulikuwa unatembeaje? Ulikuwa unakaaje?
Nilikuwa natembea upande upande, miguu inabana, lakini sasa hivi niko vizuri kabisa.
Hebu kimbia mpaka pale tuone. Pigieni Mungu makofi nyinyi. Siku ya jana nilipaka mafuta ya kukamilisha uponyaji wake. Wale wanaokuja hapa kuchukua masomo, endeleeni kuchukua mkafungue wengine. Lakini useme source ni wapi? Mbarikiwe na Bwana. Mbarikiwe na Mungu wa majeshi. Ninafurahi sana kwa ibada ya siku ya leo. Ninapokupaka mafuta haya leo, nguvu ya kukupa unachotamani ije juu yako, iende na wewe leo. Wale wanaonisikiliza, hata kama yuko Ujerumani, hata kama yuko wapi, Kitabu cha Mambo ya Nyakati ili ujue hapa, je, unakuja kwenye tiles au unakuja wapi ili Mungu akuponye. Iko nguvu hapa. Na leo yeyote ambaye amenikosea nimemsamehe. Nimesamehe. Yaani nimesamehe, nimesamehe, nimesamehe. Mama Lishe, naomba nisamehe mama. Nakupelekeshaka haraka sana. Lakini sasa kwa sababu ya hiyo huduma kuna kitu kingine, yaani nafanyaga kama nafanya rafu hivi, lakini sio rafu. Ninakwenda sana, nafikiri huko mbele itakuja kuwaje maisha yangu na maisha yenu pia. Mungu akupake mafuta, safari yako iwe salama, maisha yako yawe salama. Pigia Mungu makofi na vigelegele na shangwe. Simama kwa mguu wako nikupake mafuta. Kanitoa chini kaniweka kati, toa chini kaniweka kati, kanitoa chini kaniweka juu. Kanitoa chini kaniweka kati, kaniweka kati, kanitoa kati kaniweka juu. Kanitoa chini kaniweka kati, kanitoa chini kaniweka kati, kanitoa kati kaniweka juu. Toa nyuma kaniweka mbele, kaniweka mbele, toa nyuma kaniweka mbele. Unapigia juu, toa nyuma kaniweka mbele,
Kanitoa nyuma kaniweka mbele, kanitoa nyuma kaniweka mbele.
Unapigia juu Bwana, upigii chini. Toa nyuma kaniweka mbele,
Kanitoa nyuma kaniweka mbele, kanitoa
nyuma kaniweka mbele, toa nyuma kaniweka mbele, nyuma kaniweka mbele, toa nyuma kaniweka mbele, toa chini kaniweka kati, chini maisha, toa chini kaniweka juu, kanitoa chini kaniweka Ana adabu kwa kwenda mbele. Yaani siku za kuaminiwa nazungumza na huyu hawa watoto huko nje ovyo ovyo. Watakuwa hapa ndani na wafundishia hapa ndani. Mwalimu mkuu njoo, mwalimu mkuu. Na matroni huyo hapa. Pigieni Mungu makofi na vigelegele na shangwe. Na mtendaji wa uji na kila kitu yuko hapa. Mama Pasaka yuko wapi? Young sisters and brothers of Elijah. Anzia asubuhi. Young sisters and brothers of what? Of Elijah. Mbona unajifanya bosi sana mzee? Jamaa na ubosi hana. Saa 1:30. Saa 1:30. Na wakiingia hapa hakuna kutoka. Saa 5, saa 4 na saa 5 kamili, na siku za michezo siku ya 3. Hivyo hivyo. Yaani nikikuta kuna kitu mkamilifu yoyote asiguse hao watoto, kuleta leta vitu vyake na wazazi wao. Ikifika saa 5 wao wamekaa hapo mlangoni hapo. Kanisani sisi sio mayaya. Usianze kusema ngoja achezecheze hapo kanisani. Mimi sitaki mpango huo. Achezecheze hapo sitaki. Saa 5 kamili unakuja kuchukua mtoto wako hapo. Mama Furaha nakuomba. Mama Mafuta nakuomba. Akili nakuomba. Pasaka nakuomba. Saa 5 hivi mguu hivi kama watu wakabisa watoto. Saa 5 kamili. Saa 5. Nimesema saa ngapi kanisa la mwisho? Mimi naomba msaa sitaki. Na ukifanya msaa na mimi nitatoka na wewe nduki. Msaa wa kufanya mambo ya Mungu kama ni mambo ya chini mimi sitaki. Mambo ya Mungu ni mambo ya juu jamani. Haya, pigeni magoti wazee na wapake mafuta. Piga goti. Piga goti. Piga goti mzee wa Yesu. Gracious vipi? Piga goti mwanangu. Anacheka tu huyo.